Ndiposa maulama wakaweka baadhi ya dawabit na baadhi ya masharti ya Muislamu kutoka kwenye dini wakati anahukumu pasipo na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kabisa, man sharaa ghaira ma anzala Allah. Ya kwanza itimie, mtu atakaye kuja na sheria ambayo kwamba hajaiteremsha Allah. Ya pili, an yajhada au an yankara hukma Allah azza wa jalla. Pili, umekuja na sheria mpya kisha ukachukia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaipiga vita sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, man sawa baina hukma Allahi wa hukma at-taghut, yule ambaye kwamba atakayefanya usawa kwamba hukumu hii na hukumu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala zote ziko sawa, hazina tofauti. Hapo ndio mtu huyu inakuwa wewe umekufuru kwa neema ya Allah, umekufuru kutoka kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni kwa kuzuia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na sababu yoyote ile. Naam, pengine mimi ni amiru daula, nimekuja nimhukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimwambie jamani, huyu mwizi tumpelekeni polisi. Nimehukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, nimefanya usawa baina yake na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au je, nimesema bora hukumu bora ni hii ya kukata mkono tuiache kando? La, haijatamkwa hivyo, na hutakiwi umkufurishe mtu ila panapotoka vitu viwili, imma an yantuqa dhalika arrajul au yustantaq, imma yule mtu atamke aseme naam, hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala haina ubora, hukumu iliyokuwa na ubora ni hii hapa. Sio bimujarrad mtu amehukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ukamtoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni makosa na haifai kwa Muislamu kulifanya hilo. Na hapo ndio mahali wanafanya tasallul hawa makhawariji kuwakufurisha kila mmoja anaishi kwenye daula ambayo kwamba sio daula ya Kiislamu, bali wanasahau kwamba lillahi alhamdu ni dini yetu, ni dini ambayo kwamba ni nyepesi, ni dini ambayo kwamba imemfanyia kila mmoja wepesi katika njia moja au nyingine. Bali utawapata hawa watu wanafata matamanio yao wakati wanapoona maslahi zao, lakini pamoja na hivyo hawakufuriki. Siku moja mwaka uliopita 2022, tulipokuwa tukiwahimiza Waislamu waende wapige kura, mmoja katika vijana akatufata, tulikuwa pamoja na imamu, akatueleza kwa nini sisi tunawaambia watu wa hukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kijana huyu mdomoni amewekelea ketepa, anatafuna ketepa, miraa miguka aslan, majani ya mbuzi ndo anayatafuna. Nikamuuliza, kula kwako miguka wewe umehukumu na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au kula miguka mtu amehukumu na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Miguka ni katika vyakula ambavyo kwamba amehalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, ama waulaji miguka hapa ni wengi, wallahu almusta'an. Mbona watu wajibu? Ulaji miguka ni halali au ni haramu? Ni haramu, sio? Mwenye kukula amehukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah, ama hajahukumu? Manake aya imekuja, waman lam yahkum bima anzala Allah. Waman katika kwenye lugha ya Kiarabu inapokuja herufi kama waman lam yahkum, waman ni katika hurufu ambazo kwamba zinamkusanya, tufidu alumum, inakusanya kila mmoja, haibagui. Waman lam yahkum bima anzala Allah, walmau kadhalika ni katika alfadhu alumum, tufidu alumum, ni katika alfadhi ambazo kwamba inakusanya kila hukumu, iwe ni nyepesi iwe si nyepesi. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, yoyote yule atakayehukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah, hukumu yoyote ile imekusanya kila mmoja, hata yule ambaye kwamba alayhi salatu wasalam alifundisha tukiingia ndani ya nyumba tutoe salamu. Ukiingia ukose kutoa salamu, hukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah.
Alayhi salatu wasalam ametufundisha anakula biyaminina, tule kwa mikono yetu ya kulia. Atakayekula kwa mkono wake wa kushoto amehukumu na hukumu isiyokuwa nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kadhalika ni kafiri? Siku hiyo nikamuuliza huyo kijana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye kwamba, manake nilipomuuliza akanambia hii bana, natafuna ni udhaifu wangu tu, ni matamanio ya nafsi. Nikamuuliza, Allah anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye kwamba anayechukua matamanio yake kwamba niyo mola wake? Wewe ushasema kwamba ni matamanio ya nafsi yako, kwa hivyo nafsi yako ndo mola wako tayari. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye kwamba anayemchukulia mola wake au anayechukulia nafsi yake kwamba ni mola wake kwa kufata matamanio yake. Wallahu almusta'an. Kundi hichi ndugu zangu Waislamu, muda mwingine inatufanya tujiulize, lam yaish an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min baini ghairi almuslimin, je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajaishi pamoja na wale wasiokuwa Waislamu? Kwani sisi ndio wa kwanza ambao kwamba tunaishi na wasiokuwa Waislamu? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaishi na wasiokuwa Waislamu? Bal kana lahu khadiman yahudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mfanyikazi wa nyumbani au mjakazi wa nyumbani ambaye kwamba alikuwa ni kijana wa Kiyahudi. Kaifa kana almuamala bainahu wa baina an-nabii sallallahu alaihi wasallam, muamala yake ulikuwa vipi baina yake na kijana wa Kiyahudi? Anapata magonjwa kijana, anaenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume anatoka kwake anaenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi. Na huyu ndio mtume tunaambiwa kwamba maamrisho ya Uislamu sie ni kutoamiliana na hawa watu kwa wema. Wallahu almusta'an. Bal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lam yantiqu shahada, bali alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ami yake ambaye hakutamka shahada, babake Ali radhiyallahu anhu. Muamala yake na Abi Talib ilikuwa ni upi? Kana yuamiluhu bimuamalatin hasana, alikuwa akiamiliana naye kwa muamala ambao kwamba ni mzuri. Hakadha kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunafundishwa baadhi ya aya, tunaachishwa baadhi ya aya? Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika alivyotueleza, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hajawakatazeni nyie Mola wenyu, hajawaambia msiwafanyie. Anil ladhina lam yuqatilukum, Mola wenyu hajawakataza musiwafanyie wema wale ambao kwamba sio Waislamu, maadamu lam yuqatilukum, hawajapambana na nyinyi, hawajawanyoshea mkono, hawajawakataza kwenye dini yenu. Na wallahi thumma billahi, ile amani tunayoipata hapa Kenya katika kuifata dini yetu sisi, na ile uhuru ambao kwamba tunaoipata sisi katika kuifata dini yetu, kuna baadhi ya nchi za Waarabu hawezi wakaswali na amani ambayo sisi tunaswali nayo hapa. Wanaswali huku kombora inapita juu yao, na ni nchi za Kiislamu, lakini hawana amani ambayo kwamba tuliokuwa nao sie katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka pale sisi tunapoiharibu hiyo amani inakuwa ni sababu ya kudhalilika, na hii ni hofu ambayo kwamba aliwakanya Imam Ahmad ibn Hanbal wale mafukaha walipotaka kumtokea yule kiongozi wao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hajatukataza sie kufanyiana na wao miamala za kibiashara, miamala za kiwanadamu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, muwafanyie wema jamaa zako wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa jamaa zako na si Waislamu. An tabarruhum, wafanyieni wema. Watuqsitu ilaihim, na muwafanyie uadilifu. Hakuna masala ati amekuja Muislamu na asiyekuwa Muislamu kwamba mimi natakiwa nimfeve huyu, la.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakujiwa na Myahudi aliyempatia amana yake, anamhanda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nipe amana yangu ya Muhammad. Masahaba wanashangaa, wanatoa upanga, wanataka kumchinja. Anaambia tulieni, ana haki yake ya kufata. Hii ndio uadilifu alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hawa makhawarij, ndugu zangu Waislamu, wameijaribu jina ya Uislamu, wameendoleshea heshima ya Uislamu. Kuna mtu leo hii anataka kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini kupitia vitimbi ya kikundi hichi cha makhawariji anashindwa kuingia. Hana sababu nyingine, anasema mimi naamini Mungu ni mmoja na Muhammad namuona ni mtume, lakini siwezi nikaingia katika dini ya Kiislamu, manake nimeambiwa nikiingia mamangu lazima nipite na yeye, ndugu zangu lazima niwatenge. Dini gani iliyofundisha hivyo? Ndugu zetu wa Da'wa Center hapo wametukujia kila wiki Jumatano wanafanya dawa. Hii wiki wamekuja wamesilimisha watu 10. Wallahu akbar. Kupitia maneno, kupitia upanga? Kupitia nini wamesilimisha watu? Kupitia maneno ndio wamesilimisha watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafaridhishiwa hata kupigana, ni maneno peke yake aliyatumia akawavutia masahaba na wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanasilimu kupitia tabia zao. Hawa makhawarij wamekuja wametuharibia dini. Hawa makhawarij, kwa wale wasiojua, Uthman ibn Affan aliuawa na nani? Na Khariji. Muislamu aliyedai kwamba yeye ni Muislamu akamuua Uthman radhiyallahu anhu. Waliokuja kumuua Ali radhiyallahu anhu na kumtokea Ali radhiyallahu anhu ni makhawariji. Wanamwambia Ali, wewe hufanyi uadilifu, kwa nini hujaleta waliomuua Uthman mbele yetu hapa uawe? Ni makhawariji. Hii ndio tabia ya makhawariji. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na tabia kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na sifa kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala tuonyeshe haki kuwa ni haki tuweze kuifuata, atuonyeshe batil kuwa ni batil tuweze kuiepuka. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. يقول سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الدنيا، اللهم إنا نسألك حسن الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود بما يفعلون على إخواننا في فلسطين وفي غزة. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.